Kuanzia siku hii ya leo. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Mtu atanisomea hapo. Hiyo iwezi kubali. Tumia hii. Tumia hii. Iko karibu sana. Tumia hii, toanisha hiyo waya hapo chini. Kichwa chetu cha neno letu la siku hii ya leo ambaye inasema ya kwamba ukubali kutembea na Yesu. Ukubali kutembea na Yesu. Kitabu ni cha Luka 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Luke chapter 5 verse 1 mpaka 3.
Inasema, siku moja Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti, na watu wengi walikuwa wamemzunguka wakisongamana, wanasikiliza neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Baada ya Yesu kuingia katika mashua moja iliyokuwa ya Simioni, alimtaka Simioni aisogeze majini mbali kidogo na ukingo wa ziwa. Akaketi akafundisha umati wa watu akiwa ndani ya mashua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu ndio Yesu ameanza injili yake. Ameanza kazi yake rasmi pale katika ule mji wa Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba wakati Yesu ameanza kazi yake, ameenda pale baharini akawakuta wavuvi ambaye walikuwa mahali pale. Tunaona ya kwamba alianza kuhubiria watu mahali pale, akawafundisha neno, akawaambia maneno, akawafundisha juu ya ufalme wa Mungu. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu ameanza kuifanya. Wakati Yesu ameanza kufundisha, ameanza kufundisha watu ya kwamba watubu dhambi zao, maana ufalme wa Yesu umekaribia, ama ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jambo la muhimu ambaye Yesu alianza kufundisha wakati alikuwa mahali pale, alikuwa anafundisha wanafunzi wake na wale wote ambaye walikuwa wanamfuata. Yesu akaanza kuwafundisha neno la kwamba tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ambaye amewakuta hao wavuvi ambaye wamekaa pale wanaosha zile nyavu, wamechoka, walikuwa wamefanya kazi usiku kucha, hawajaona chochote, hawakushika samaki hata moja. Walikuwa na shida mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu ameenda pale, walikubali kumsikiliza, wakamsikiliza yale mafundisho yake. Akamwambia Simioni Petro ambaye ndiye alikuja kuwa mwanafunzi wake ya kwamba asongeze mashua huko baharini. Akasongeza na Yesu akaanza kuwafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo najua ya kwamba kuna mahali ambaye umeshindwa, kuna jambo ambalo linakuumiza katika moyo wako, kuna kitu umekitafuta umekosa, lakini siku ya leo nakuambia ya kwamba ukubali kutembea na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yako yataenda kukuwa sawa, maana unahitaji neno moja ya kwamba ukatembee na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo ambaye Petro anapatikana mahali pale, hawakuwa anamjua Yesu, hawakuwa anamjua Mungu, hawakuwa ameokoka. Walikuwa mahali pale kutafuta, kujitafutia wenyewe. Kama wewe unaenda kutafuta kwa kazi yako, hauombi, haujamjua Mungu. Sasa na wao wakati ule walikuwa hivyo. Wakati walikuwa mahali pale, walikuwa wanang'ang'ana wakatafuta samaki usiku kucha, hawakupata hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Yesu ameenda pale, tunaona ya kwamba akaanza kuwafundisha, wakakubali kumsikiliza. Wakati walimsikiliza, waliona ya kwamba ya mafundisho yake yanavutia. Kwa hivyo walikubali kutembea pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4. Nataka tusome mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, muvue samaki. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba wakati huu Petro walikuwa hawakuwa na Yesu, walikuwa peke yao, walikuwa wanang'ang'ana, wakang'ang'ana usiku kucha, hawakuona chochote. Lakini Yesu amekuja akatambua shida yao, akaona hao watu wameteseka, wamehangaika mahali hapa wako walikuwa wamekufa moyo. Anawaambia kwamba shusha nyavu zenu. Wanamwambia kwamba Bwana, tumejaribu usiku kucha, lakini hatujaona chochote. Lakini kwa sababu walikuwa wamemwamini, wakasema kwa sababu ya neno lako, wacha tukashushe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati walishusha, sasa ndio walianza kuona zile samaki ambao wao kuwa wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ya kwamba uko kuna mahali ambayo umefinywa kwa sababu hauna Yesu katika nyumba yako. Uko hauna amani kwa sababu hauna Yesu. Unaweka kazi yako inakwama kwa sababu Yesu hayuko mahali pale. Kwa hivyo mpaka unaanza kusema ya kwamba haiwezekani, mimi nilirogwa, mimi nilifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo hata akina Petro wakati walikuwa mahali pale walikuwa wanaona hivyo ya kwamba sisi ni kama tumerogwa, hakuna kitu chochote tunapata. Ni kwa nini? Siku ya leo wacha nikwambie ya kwamba wakati utakubali kutembea na Yesu hautahangaika tena. Maana milango ya kina Petro ilifunguka wakati ule walikubali kutembea pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu wa leo ambao umefika siku ya leo mahali hapa, Yesu anataka ukatembee pamoja naye ili ile milango ambayo imefungwa na shetani ikaanza kufunguliwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ya kwamba umejaribu kupona lakini hauwezekani, ugonjwa umeshindikana, lakini wakati Yesu ameingia pale, naona ya kwamba Yesu anakuponya mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa ya kwamba unajaribu kazi lakini iendi, lakini wakati Yesu anaingia mahali pale, ile kazi inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulikuwa umemkosa Yesu katika maisha yako, hauna amani, unahangaika katika moyo wako kwa sababu haukuwa na Yesu. Siku ya leo ukimpokea Yesu ukaanza kutembea naye, jua ya kwamba hii amani itaenda kurudi na utaenda kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema ya kwamba chochote kimekuliwa na nzige nitakirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ingawa shetani alikuwa ameharibu mambo yako, ameharibu kila kitu katika maisha yako, wakati ule Yesu ambaye atakayeingia katika maisha yako, ina maana ya kwamba ataenda kuyatengeneza yote ambayo yale yalikuwa yameharibiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo unastahili kumpokea Yesu, unastahili kutembea na Yesu, maana katika kutembea na Yesu kuna faida kubwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati Petro walikuwa peke yao, walikuwa wanahangaika, walikuwa wanang'ang'ana, lakini wakati Yesu ameingia pale, unasikia wamepata samaki mingi mpaka wanaita wale wengine wakuje kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nakwambia kwamba hiyo kazi ambayo unaifanya haikupei faida, hauna faida yoyote. Umefanya miaka na miaka lakini hujaona faida. Siku ya leo wakati utaenda kumpokea Yesu, utaenda kuanza kuona baraka ikikuja katika